Bibi tuombee.
Na uombee pia Farmers Forum.
Naombea hiyo hiyo leo. Funga macho Marwa. Kila nikiomba fungua macho, ndio maana huwa hatupati baraka.
Wajuaje?
Wajuaje kwamba nimefungua macho ukiomba?
Si mimi najua. Niko na upako.
Ah, unaila wewe.
Niko na upako.
Haya paka.
Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Semeni amin.
Amin. Amin.
Amen.
Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuja kwako Mwenyezi Mungu asubuhi hii tukiwa wazima wa afya. Natumaini hata msikilizaji pia ni buheri wa afya, na kama ana tatizo Mwenyezi Mungu mfanyie afueni haraka. Mwenyezi Mungu, kuna watu wakulima leo, naombea wakulima. Wakulima, wewe unalima mboga, unalima mahindi, unalima chochote kile, hata kama ni mfugaji. Mungu asimame na nyinyi, mupate riziki zenu za halali zisiwe za haramu. Semeni amin.
Amin.
Ni Jumamosi tarehe 23 kutakuwa na kongamano kubwa Kilifi hii lafanyika pale Pwani University. Mwenyezi Mungu, na hawa wakulima tunaomba wafike popote pale walipo, aidha wanakaa Malindi, wanakaa Mtwapa, wanakaa Mariakani, wanakaa popote pale walipo. Mwenyezi Mungu wafikishe mahali hapo mapema, maana kiingilio ni bure, hawalipishwi hata shilingi. Kujifunza kuhusu ukulima. Mwenyezi Mungu, mwenye kufuga kuku apate mbinu mpya, mwenye shamba lake kubwa ajue mbinu mpya ya kuweza kupanda mahindi ama kupanda mbegu gani atapanda pale. Mwenyezi Mungu, hawe ana mifugo, ng'ombe, mbuzi, kila aina ya mifugo. Mwenyezi Mungu, hawa watu wapate kujua mbinu mpya waliojifanyisha.
Amin.
Kuna watu wako na ng'ombe lakini hazina afya, maskini nafikiri amerogwa.
Amin.
Si kurogwa, kuna kitu anakosa.
Lishe bora.
Kuna watu wako na mashamba wanalima, wakilima lakini mahindi yatoka kama piriton. Mwenyezi Mungu wape nguvu, wajue jinsi ya kuvuna mahindi yenye afya. Siku ya Jumamosi tarehe 23 wafikishe salama pale Pwani University. Mwenyezi Mungu, kuliko mama, kuliko baba, kuliko yoyote yule, Mwenyezi Mungu walete karibu. Tunashukuru COCOFM kwa kuleta tamasha hili. Wakulima wote Kenya nzima watakuwa wanakongana pale kupata mbinu mpya. Una ng'ombe yako haitoi maziwa, yatoa maziwa lala. Ukikamua toa maziwa unga. Mwenyezi Mungu walete pale wakulima wajue jinsi ya kupata ng'ombe yenye kutoa maziwa. Kuna watu wako na kuku, kuku mkubwa lakini taga mayai mawili peke yake. Mwenyezi Mungu walete wakulima pale wajue jinsi ya kufuga kuku. Kuna mtu yuko na kondoo hata ngozi hana, walete pale wajue jinsi ya kufuga makondoo. Kuna watu wako na mashamba makubwa lakini hajui atapanda kitunguu, hajui apande nini, akisema mchanga haufai. Mungu walete pamoja mahali hapo. Wakulima Kilifi wawe tofauti na wengine wote ulimwenguni. Ewe Mungu, naomba haya nikijua mkulima na nisikiza hizi hata kosa kufika katika kongamano hilo la Farmers
Farmers Forum.
Farmers Forum. Natumaini hata kosa kufika, na iwapo hatakosa nauli, Mwenyezi Mungu mpe mbinu mpya apate nauli afike. Kwa hayo na mengine nasema amen.
Sasa ulikuwa umuuliza laitwa, ulikuwa umuuliza Mungu ama ulikuwa umuuliza Marwa?
Nilikuwa namuuliza Marwa,
Be specific.
Mungu yuko hapa kiroho, hayuko hapa physically. Huyu ndo yuko hapa.
But umesema Mungu alikuonyesha kwamba Marwa afunge macho.
Na upako alinionyesha, alizoom.
Sasa hujazumiwa ukaambiwa jina linaitwa nini?
Nikaona
COCOFM 98.9, ladhayapwani.